Santana, kwa nini unakataa ujauzito wako? Na unatambua fika wewe ndio mwanaume wangu wa kwanza na huu ujauzito ni wa kwako. Kwa nini unaukataa? Kwa nini tusilee mtoto wetu wote pamoja? Wewe unafikiria unavyokuwa hivyo unanikataa, nani atanitunza mimi? Au nani atamlea mtoto wetu ajaye? Santana, tambua huu ujauzito ni wa kwako na wewe ndio mwanaume wangu wa kwanza. Sijawahi kutembea na mwanaume mwingine yoyote ule zaidi yako wewe. Na hii mimba ni ya kwako. Kwa nini unakataa mtoto wako? Wewe unategemea unavyonikataa, nani atanitunza mimi? Au nani atamtunza mtoto wako ajaye? Unaonyesha fika unadharau Santana. Sasa nitakachoenda kukifanya sasa hivi itakuwa fundisho kwa wanaume wote duniani na wanaume wapumbavu kama huyu mjinga. Na kuua kwa mikono yangu mwenyewe. Na mtoto wetu atakapozaliwa nitamwambia baba yake amekufa kwa ujinga wake mwenyewe.
Bwana, sasa hivi maisha yangu bwana yamekuwa magumu sana. Yaani napata changamoto nyingi sana. Isitoshe maisha yangu, yaani mambo yangu kiujumla hayaendi kabisa. Na sijajua kwamba changamoto inakuwa wapi au shida inakuwa ni wapi. Kwa sababu kila ninachokifanya kwangu kwa sasa hivi mambo hayaendi kabisa.
Santana, unajua nini? Wewe Karunde unamtambua fika. Na nafikiri hiyo laana ya Karunde ndio inakusumbua katika maisha yako. Sawa. Karunde ni mwanamke pekee ambaye aliyekubali wewe kukupa usichana wake. Mbaya zaidi sasa, unatambua fika kwamba ni mwanamke pekee aliyekubali kukubebea wewe ujauzito. Lakini sasa wewe umefanya kitu gani kwake? Wewe cha kufanya, nenda kaombe msamaha, mlee mtoto wenu, maisha yaendelee. Ile hivi hivi, ili mradi kuondokana na haya manunguniko. Yeye kule anaponungunika nafsi yake, wewe huko ndo unaumia kwa staili hiyo. Kwa hiyo cha kufanya, nenda kamwombe msamaha, nenda maisha kakaa sawa. Naamini hivyo, kwa maana kwamba unapoendelea kuacha hivi, yeye kule anateseka, aliyakuwa ile mimba hakuingiza mwenyewe katika tumbo lake, Wewe ndio ulioingiza, alafu huna msaada wote kwake. Mimi nafikiri kwa kweli utaendelea kutaabika sana na haya maisha utazidi kuyaona magumu.
Ujue kama nakuelewa fani hivi, ila tatizo linakuja ni moja. Unahisi kwamba nikienda kuomba msamaha ana uwezo wa kunisamehe?
Santana, Kalunde yule ninavyomjua, kwanza ni kwanza kumjua awali mpaka sasa hivi, sio mwanamke wa kukunja kunja sana. Yule ni mwanamke ambaye ni mwelewa sana. Ukitoka hapa kwenda kumwomba msamaha, sidhani kama atakataa. Nenda kamwombe msamaha kaka, ili mradi mpate nafasi ya kulea kile kiumbe chenu. Bila hivyo bado roho yake bado inanungunika sana. Kwa hiyo yeye anaponungunika, wewe ndio unaumia. Huo ugumu wa maisha unauona kwa sababu yeye kule ananungunika. Wewe nenda kamwombe msamaha. Sio mtu wa kukunja kiasi hicho, ni mtu mwelewa sana.
Basi sawa, twenzetu ndugu yangu.
Fanya hivyo.
Unavipeleka ndani au sio?
Tuweke ndani.
Baridi mwanangu.
Safi kwema.
Nimekuja na leo tena, usinichoke.
Karibu.
Nipimie basi mzigo wangu, maana njaa inauma kweli saa hizi asubuhi.
Ndio hali zetu hizi. Zangu hii kilo 2.
Bwana, si imezidi pointi hapo kabisa.
Zidi pointi hata hii si kilo 2 kamili hiyo.
Lakini utaniongezea hata 200 mwanangu.
Ah, dadangu siwezi kuongeza. Jana sinakumbuka nilikuongezea, alafu leo unataka tena. Leo nitakupa pia kilo 2 hapo.
Sababu unaniongezeaga siku nyingine, labda kesho naweza nikapata riziki.
Maisha yetu haya.
Haya.
Hela kabisa. Hela kilo.
Asante.
Haya, karibu tena.
Kwa hivyo mwanangu, ujue bana, sasa hivi bana maisha si ndio hivyo kama kupambana nini.
Yeah. Kubwa sasa maisha ni kupambana, kuna namna nyingine yoyote ile zaidi ya wewe baba.
Kalunde baba. Nimekukuta nini tena? Nimekuja kukuomba msamaha Kalunde. Fumba macho basi hapo niambie. Kalunde. Kalunde. Hapa ndiko nilipokupumzishia mke wangu. Nakuja kutambua kwamba mimi ndiye niliyekosea. Makosa yote yametokana na mimi. Laiti ningekuwa natambua hisia zako, haya yote yasingekutokea Kalunde.
Napitia wakati mgumu sana kwa haya maisha nayoishi. Naiona thamani yako angali ushaondoka Kalunde. Mimi ndo mwenye makosa Kalunde. Nakiri kwamba nilikukosea sana Kalunde, sana sana sana. Ni mtu ambaye sistahili hata kusamehe, lakini Kalunde, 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 Kalunde. Najiona sina thamani kwenye hii dunia Kalunde. Najutia Kalunde, nilikupenda sana Kalunde. Haina jinsi Kalunde, na imani utanisamehe huko ulipo. Ila jua Kalunde, maisha yangu napitia wakati mgumu Kalunde. Kalunde, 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 Kalunde.